Kwanza mimi lengo langu ni kusaidia kuchangamsha wilaya yetu kwenye eneo la michezo. Sasa the how tunafanyaje ni kwamba sasa nyinyi wenyewe ambao ndio wadau ndio mnatakiwa mnipe nini? Mnipe ramani namna ya kufanya kwamba tufanyeje. Lakini wakati huo huo lazima nikae katika mazingira ambayo hakuna upande wote ule ambao utabaki na changamoto. Unaona, kwa mfano sasa hivi hapa tukitoka hapa tukasema tumefikia mwafaka. Mwafaka wote ambao tulikuwa tumefikia kwa hizi hoja zilizokuwepo leo pande zote mbili. Mwafaka wote ule ambao tulikuwa tumefikia, kuna upande mwingine ambao hautauafiki. Tukisema ligi iwe moja, kuna upande ambao hautaafiki. Tukisema ligi ziwe mbili, kuna ule upande ambao ulikuwa umeafiki ligi iwe moja, nao hautafanya nini? Hautaafiki. Sasa hili ni swala ambalo linahitaji nadhani kidogo mjadala wa muda mrefu na maandalizi ya muda mrefu kujipanga zaidi. Kwa sababu kama sasa hivi ni mwezi wa saba, ndio wiki ya mwisho kuelekea mwezi wa nane. Tukifanya maamuzi ya bila kutumia busara inaweza ikasababisha hata michezo ambayo tulikuwa tunataka kuipromote kwenye wilaya yetu ikawa ni dosari. Kwa sababu kuna baadhi ya vilabu vingine wanasema sisi bwana huku hakuna na nini. Kwa hiyo utajikuta umeleta vurugu badala ya kuweka watu pamoja. Sasa mimi ni mwanasiasa lakini vile vile ni mwakilishi wa wananchi. Hasa mwakilishi wa wananchi, kuna vitu ambavyo unavifanya kwa lengo kwanza la kukuza siasa yako wewe mwenyewe, lakini lengo la kwenda kugusa jamii ile ambayo imekuchagua. Sasa lengo langu mimi la kusema kuanzisha ligi ya mbunge ilikuwa kwanza ni kugusa eneo la michezo kwa wale watu ambao walinichagua kama ambavyo nilikuwa nimeahidi kwenye kampeni, lakini vile vile kuhakikisha hata sisi siasa yetu ya wilaya ya kwa maana ya kwamba sisi kuwa kitu kimoja Wanangara inakuwa vizuri. Njia ambayo nilikuwa nimeiona kupitia kwenye kata. Na kwenye kata sio kwenye kata peke yake. Mimi najua nikipitia kwenye kata hata kijijini kwetu pale nyumbani Mugarama pale na wenyewe kuna namna moja ama nyingine nitakuwa nimewagusa. Wale wachezaji watakaochezea timu ya kata, kama kata watakuwa wameamua kuwachambua wachezaji kwamba bana hao na watuwakilisha kwenye level ya kata, kuna mtu atatoka tu pale Mugarama kwa vyovyote vile, kwa sababu tuna vijiji vitano. Kwa hiyo kuna labu lazima, hata kama ni wale wa sabu, hata kama ni wale wa kuokota mipira, lazima tu kuna mtu atatoka pale. Kwa hiyo utajua kwamba hata mtu wa Mugarama amefanya nini? Nimemgusa. Baada ya pale tutaenda kwenye nini? Tutaenda kwenye kata. Tutaenda kwenye tarafa kama ambavyo nilikuwa nimesema. Hiyo ndio njia ambayo mimi binafsi kwa niaba yangu mimi naona ndio ambayo naweza nikawa nimeweka mkono mrefu katika kugusa eneo la wilaya nzima kwenye eneo la michezo. Kwa upande wa ligi ya daraja la 4, nimekuuliza mwenyekiti ukasema huwa ni timu ambazo zenye usajili ni 16, 17, ambapo inawezekana zikatokea nyingine. Hata zitokea nyingine za labda ni kama 15 hivi. Amini kama 20 minimum au tuseme vyovyote vile. Sasa hapo hapo kuna timu katika hizo 20, kuna timu ambayo imetoka hapa Ngara mjini, imesema kuna timu tatu zina uwezo, yani lazima watapambana, wataingia kwenye daraja la 4, aidha kwa kutumia nani taratibu zile za kusajiliwa au uwezo wa kucheza. Lakini kuna kata nyingine ambazo zitakosa nini? Zitakosa hiyo nafasi ya kuweka wawakilishi. Kwa zile kata zikikosa, zile zitakazokosa, mimi sitakuwa nimefanya nini? Sitakuwa nimegusa kule. Kwa hiyo kuna namna moja nitakuwa nimedili na eneo ambalo ni dogo. Sasa kitu ambacho nilikuwa nimekiwaza na nyinyi wenyewe mtashauri. Kwa sababu tayari kuna ligi daraja la 4. Na hata mwaka jana niliwahi kuongea na mwaka juzi nadhani 2024 niliongea na ule uongozi uliokuwepo. Mimi nilikuwa hata sija mbunge, nikawa na nia ya kuwekeza kwenye udhamini wa hii ligi. Tukaongea ongea, kuna baadhi ya vitu tuliongea tukakubaliana, lakini baadaye kidogo akasema muda hakuwa rafiki kwa sababu mvua ilikuwa zimeshaanza kunyesha na nini, tukawa tumeacha. Tukasema tutafanya wakati mwingine. Wakati mwingine uliokuja ndio kipindi hiki ambacho pia kulikuwa kuna mabadiliko ya uongozi kwenye maeneo mengi. Sasa mimi nilikuwa nadhani ili nisidictate utaratibu wa chama na taratibu ambazo zilikuwa zimepangwa, kwa sababu hata hapa tukiingia lazima kuna kanuni nyingine tutaanza kuzifanya nini, Tutaanza kuziingilia. Na mimi nilikuwa napenda mashindano ambayo wanasema ni mashindano ya mbunge. Yaani kusiwe kuna kikwazo chochote. Yaani unajua sisi hapa tuna ligi kuu, alafu kuna Dondo Cup, si ndio? Dondo Cup ni ile kwamba yani wenyewe wanajitengenezea nini? Kanuni zao za mashindano. Kwamba bwana sisi tukitolewa mchezaji mwingine ruhusa kwenda kufanya nini? Kuchezea timu nyingine ambayo bado inafanya nini? Inaendelea. Sasa mimi nilikuwa nataka ligi ambayo inabeba jina la mbunge isiwe na yale zile kanuni zile professional sana. Lengo letu ni tutoe nafasi hata kwa wale wa chini washiriki, hata itakapofika sasa, kwa sababu wakishiriki wote kuna muda itafika sasa wenye uwezo ndio watafanya nini? Ndio watabaki. Nyinyi si Ngara Stars si nini, wale mtabaki, mnajijua nyinyi wenyewe. Yaani itafika kwamba mchele na pumba zinajitenga, lakini mwisho wa siku hata zile pumba zimefanya nini? Zimeshiriki. Kama zingepambana na zenyewe zisioze mapema zingekuwa mchele, si ndio? Sasa mimi nilikuwa nadhani hili la ligi ya mbunge mimi naomba mniachie mimi. By the way, sasa nadhani sasa haitakuwa ligi ya mbunge, yatakuwa ni mashindano ya nini? Mashindano ya mbunge. Kwa sababu ligi na maana yake na mashindano yana maana yake. Kwa sababu ligi ni kutoka hatua moja tunaenda hatua nyingine. Mashindano tunaweza kusema bwana sisi leo tucheze mechi inayofuata tutacheza tena mwakani. Yaani tutakapopanga sisi. Sasa hili la mbunge, ligi ya hii nani mashindano ya mbunge, mimi nilikuwa naomba mniachie. Isipokuwa utakapofika wakati mwafaka ambapo nadhani sasa ni nani kufanya, ni muda sahihi wa kufanya, nitawashirikisha chama NDFA, mtusaidie kwenye kufanya nini, kwenye kuratibu, mtupe ushauri wa kitaalamu, lakini tukubaliane kwamba tunaendesha mashindano kwa muundo gani. Kwa sababu kwa mfano sasa hivi polisi jamii inaendelea, yaani inawezekana leo kuna mchezaji anachezea timu mbili kwa wakati mmoja, yaani akitoka huko anaenda kukipiga kule kwingine. Lakini mwisho wa siku ni kwamba polisi lengo lao ni kuweka watu pamoja, kuzuia uhalifu, ndio lengo lao. Ya wao sio kwamba sio wanakuza football, wao ni kulinda kuzuia uhalifu na kuweka watu pamoja, kuondoa ujambazi, ukabaji, vitu kama hivyo. Hata sisi ligi ya mbunge lengo langu ni kuchangamsha nini? Kuchangamsha wilaya. Sasa ili pia nani isiwe ndefu, discussion isiwe ndefu, mashindano ya mbunge tuiachie ofisi ya mbunge itaratibu kwa kushirikiana na nani? Na NDFA na kata, kwa sababu sisi tunataka mashindano ya mbunge kata zishiriki, au si bodaboda washiriki, si mama ntilie FC washiriki, Hafiz una timu yako si nini na wewe ushiriki.
Vijiji.
Yani kuwe ni yani changanye kila mtu, yani makundi yote yaweze kufanya nini, yaweze kuguswa. Kwa sababu hata ukisema kata pia, kata peke yake baadaye inaweza ikabadilika ikawa ni sura ya nini, ya kisiasa, CCM, CCM. Sasa haitakiwi kuwa hivyo. Tunataka iwe ni ya makundi yote. Makundi yote. Atakayetaka kushiriki ashiriki. Mwenye uwezo atabaki kulingana na zile hatua jinsi ambavyo zinaenda, ataweza kwenda mbele, ataweza kwenda mbele zaidi. Hili la mbunge, hii ligi daraja la 4, mimi naomba niache kwenu. Isipokuwa mimi nitasaidia kuwezesha pale ambapo patakuwa panafanya nini? Patakuwa panahitajika. Hiki kitu cha kwanza. Kitu cha pili ambacho naweza nikasema ni bi yake. Ningependa mimi nionekane ni mdhamini.
Ndio.
Sio mbunge ndio mwenye nini? Ndio mwenye ligi kwenye hii daraja la 4. Mimi nionekane kama nani? Kama ni mdhamini.
Mzani.
Faida yake ni kwamba ukiwa na mashindano, hawa watu wa maji ya jambo wakaja wakadhamini yale mashindano, unaweza ukaenda ukaomba udhamini kwenye watu wanauza tumbaku, unaweza ukaenda kuomba udhamini kwenye watu wenye mabasi, unaweza ukaenda kuomba udhamini kwenye maeneo mengine. Lengo langu ni kwamba hata ile wigo wa udhamini uwe mpana, kwa sababu mashindano ya mbunge, mimi tukikubaliana Hafiz kusema bwana wewe mashindano bwana mheshimiwa daraja la 4 tumekupa wewe, mimi ni mwanasiasa, nikiona kuna mtu anataka kupambana 2030 afuatumie ile mashindano, mimi nitaweka hivi, nitakukataza na bwana, mimi nishaweka hela yangu hapa, huyu wa nini? Umeelewa? Sasa mimi nataka kuwa kuna nafasi hata wewe Hafiz unataka kugombea ubunge 2030 au Majengo anataka kugombea ubunge 2030, akiona anaweza kupenyeza pale akaja kuwashika mkono aje. Sisi lengo letu kufanikisha. Yeyote yule ambaye atataka kufanya nini? Kuja aje. Lakini lengo langu ni kwamba mimi nidhamini na mtu mwingine kama mtu mwingine adhamini. Budget itakayokuja ambayo mtaenda mkae mtengeneze, itakayokuja ile ndio itanipa mimi kuweza kujua bana hapa mimi nadhamini kiasi gani. Naichukua yote au mimi bana kwa hivi nitaishia hapa ili na mimi nipate nafasi ya kufanya nini? Ya kwenda kujiandaa na yale mashindano yangu. Ambayo sasa yale Sisi tutacheza hata kama mvua itakuwa inanyesha, tutafanya nini? Tutacheza. Ndio maana nasema yani nataka nijitoe kwenye mambo professional ili baadaye sije ikawahukumu nyinyi. Ni uongozi mpya ndio mmeingia, ndio mwaka wenu wa kwanza, ndio mashindano yenu ya kwanza. Kwa hiyo nisingependa mashindano yenu yawe yana dosari kwamba aliingiliwa na issue za kisiasa na nini, yakae vile vile professional. Mimi nitadhamini budget itakayokuja, nitaangalia na ikava yote au nitaishia sehemu fulani, na mtu mwingine tukimpata, wadau wenyewe tukiwapata, na wenyewe waje wafanye nini? Waje tushike mkono. Hata mimi nitasaidia kutafuta udhamini pia kwenye maeneo mengine ili ligi yetu iende vizuri, tusipate changamoto yoyote. Wale watakaokuwa wanaenda kutuwakilisha kwenye ngazi ya mkoa, tutawasupport kwa kushirikiana na halmashauri kama alivyosema afisa utamaduni, na mimi nitasupport pale ambapo nitakuwa nafanya nini, nitakuwa naweza. Sasa kuamua kwamba huku kwenye kata ndo nipeleke mipira mheshimiwa mwenyekiti au mheshimiwa diwani, hiyo sasa mimi ndo nitaamua nipeleke mpira moja moja au nipeleke nini, kulingana na jinsi ambavyo nitakuwa nimeona kwamba mimi ile political mileage naipata wapi kubwa, either ni kwenye ligi ya nani daraja la 4 au kwenye mashindano ya nini, mashindano ya mbunge. Kwa hiyo hao mashindano tutajitahidi, tutafuata taratibu zote zile zinazofuata. Sisi tutatafuta zawadi zetu. Mimi nilikuwa nishasema tangu mwaka jana, nilisema kule Majengo, yeye labda kwa sababu hakuwepo hajui, lakini wao wengine wote wanajua.
Mm. Hakuwepo.
Wote wanajua. Mimi zawadi zangu ni vile vile, sijabadilisha. Kwa hiyo tutapanga bana, zawadi zetu ni hizi hapa, kiasi chetu ni hiki hapa, fedha ya kuendeshea ligi hii hapa, nendeni mkaendeshe. Tunataka mashindano wakae vilabu vyote na nyinyi waendeshaji wa mpira mkae mkubaliane kanuni ambazo zitakuwa ni rafiki, kwa sababu mwisho wa siku yale mashindano yetu yakiisha, mtu anapata zawadi anafanya nini? Anaondoka. Kwa hiyo mtengenezee mazingira ya mtu yoyote kuweza kufanya nini, kuweza kushiriki. Tofauti na hii, wewe ukishinda hapa kutoka hii level unaenda level nyingine. Kwa hiyo ndio maana hata nani kanuni lazima kidogo ziwe zile ambazo zimenyoka za kimpira kabisa, kwa sababu utaenda mpaka huko daraja la kwanza.
Mm.
Sasa wewe hatuwezi ukaenda na wewe tu hivi hivi, kwa sababu unaenda mbali zaidi. Lakini hawa, huyu akishapata milioni 5 yake ndio imeishia hapo hapo, yeye anaenda kijijini. Kama anavunja timu anafanya nini, ataenda kufanya nini? Ataenda kujua mwenyewe. Kwa hiyo mheshimiwa mwenyekiti, mimi nilikuwa nadhani nishare hivyo kwamba ligi ya daraja la 4 ibaki kama ilivyokuwa, mimi nitawashika mkono. Mashindano ya mbunge tutayaandaa kwa kushirikiana na NDFA na Mungu akijali yataenda vizuri. Asante.